Sana katika mkutano. Nimesema ndio mara yako ya kwanza kuona mikutano.
Ndio.
Oh, hujaona Waislamu wakihubiri, hujaona Waislamu wakihubiri nje.
Huwa nasikia tu ndani ya msikiti.
Unasikia tu ndani ya msikiti. Oh, unasikia Waislamu vile mnaambiwa nyinyi mnakaa tu msikitini tu. Yeye hajaisikia, hajaiona, ni mara ya kwanza. Okay, asante sana. Sasa nafikiri wewe una swali yoyote ukitaka kutuuliza sisi Waislamu ujue, kwa sababu labda kuna mambo mengi ya Uislamu naonaga wakifanya, hujawahi pata chance ya kuuliza. Lakini leo Mungu amekuleta hapa, amekupatia chance uulize swali yoyote kuhusiana na Uislamu. Hata kama tunafanyaga hivi hivi, uulize uje upate faida, uende ukijua. Pengine kuna kitu tunafanya inakera nyinyi na hamjui inawakera kwa sababu ya nini. Kwa hivyo ni vizuri uulize, ukienda nyumbani utajua kwamba leo nilikuwa kwa Waislamu, wamenipatia microphone yao, nimewauliza maswali, wamenijibu maswali yangu yote. Hebu anza na la kwanza, mimi najua uko na mimi.
Niko na swali moja tu.
Moja peke yake, ndio hapa. Haiwezi kuwa moja.
Hiyo moja tu, na swali lenyewe ni kwamba mbona nyinyi Waislamu mnaabudu ama ibada yenu mnafanyanga siku ya Ijumaa?
Ndio.
Mbona sio Saturday ama Jumapili?
Anauliza hivi, mbona nyinyi Waislamu mnafanya ibada yenu Ijumaa, kwa nini msifanye Saturday na Sunday? Ama sivyo?
Ndio hivyo.
Asante sana. Wewe unataka Sunday eh?
Mimi naendaga Saturday.
Saturday. Oh, wewe ni Msabato.
Sabato.
Asante sana. Sisi hatuendagi ibada Ijumaa peke yake.
Kila siku
Sikia mwalimu vile anasema Qur'ani 22:30 na ngapi?
24:36 Qur'ani inasema hivi.
Ehe. Ehe.
Kila siku utatupata msikitini baba. Wewe ndio hujafika msikitini. Kila siku inasema
Inasemaje?
waonekane
Ehe.
kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe na humo litajwe jina lake, yaani msikiti.
Ehe. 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 Ndiyo. Eh. Kumbe Waislamu wanasali siku ile Ijumaa ndio siku kuu.
Siku zote.
Yaani siku kuu, yaani tunaitaka Idi ndogo. Ndio siku kubwa, ndio watu wanakutana sasa, watu wengi. Wanakutana watu wengi, wanachenjiana maarifa, wanataka kujua vile umma inakaa, hiyo ndio inafanyaga Ijumaa.
Okay.
Ijumaa ni siku kubwa sana katika sisi Waislamu, ni siku kubwa sana kwa sababu tunaambiwa katika vitabu vyetu ya kwamba Ijumaa ndio itasimama siku ya Kiyama, itakuwa ni Friday.
Yeah.
Lakini Mungu anasema hajatuambia ni mwezi gani ala siku ama siku gani, lakini kiyama ni Friday. Ndio Mungu ametuambia ndani ya kitabu chake. Na pia tunaambiwa Adam aliumbwa siku ya Ijumaa.
Oh.
Kwa hivyo Ijumaa sio mchezo. Inafikaga Ijumaa unasikia watu wanasema, wengine wanasema ati tunaenda Members Day. Wanasemaga hivyo.
Ndio.
Si hata wewe unasemaga hivyo.
Ndio hiyo.
Tunaenda Members Day.
Members.
Members Day ni kwenda kufanya nini?
Sijui tunasema
Unasema tu. Unaona? Kwa hivyo hivyo ndivyo hivyo. Kwa hivyo sisi Waislamu tunaabudu siku zote. Siku zote Ijumaa ndio sikukuu, ni sikukuu yetu ya wiki. Tunaenda tunakutana sisi sote, tunaulizana, tunajuliana hali namna hiyo. Ni sikukuu ya Ijumaa. Na Mungu ameisema ndani ya Qur'an. Qur'an 62:9 soma.
62:9 inasema ndio hivyo. Angalia vizuri eh.
Inasemaje? Inasemaje?
Enyi mlioamini, enyi mlioamini, ukiadhiniwa,
Eh. Aha. Hebu tulia kidogo, hebu Waislamu wainue mkono wasalimie.
amini, ukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na achieni biashara.
Enyi mlioamini. Ehe. Fanya nini? Ndiyo. Ehe.
Kufanya hivyo ni bora kwenu, ikiwa mnajua hivi, basi fanyeni namna hiyo.
Eh. Fanyeni. Mpe microphone. Kwa hivyo tunaambiwa tufanyaje siku gani?
siku ya Ijumaa ni kuabudu.
Kuabudu. Wewe unaendaga siku gani?
Naendaga Jumamosi.
Jumamosi sijaiona. Unaweza kunionyesha kwa sababu sijui, wewe ndio msomi wa Biblia sana. Hebu nionyeshe hiyo siku ya Jumamosi katika Biblia.
Naijuanga, lakini kwa Biblia siwezi kumbuka iko pale gani.
Una habari?
Sina habari.
Oh, asante sana. Nisiende huko. Swali la pili.
Swali la pili labda ni hiyo, mnaenda kusali mkiwa mmetoa viatu.
Kwa nini tunaenda kusali kama tunatoa viatu? Asante sana. Ni swali mzuri sana. Hebu nianze kabla sijaenda kwa vitabu. Watu ifanye logic kwanza. Yaani kiakili ya kibinadamu, sawa? Wewe ukitoka hapo uende nyumbani. Kule nyumbani kwako kuna carpet umeweka, umenunua pale town, Pengine 10,000, 5,000, 3,000, carpet mzuri tu. Ukiingia kwa nyumba na iko na carpet, unaweza ingia na viatu?
Hapana.
Ukiingia kitandani unaweza ingia na viatu?
Hapana.
Na ukienda kuabudu pale, unaenda kuabudu Mungu, unaingia na viatu?
Tunaendanga kanisa zetu, tunaendanga hivyo.
Na viatu. Kwa hivyo hata kama umekanyanga mavi huko barabarani, unaingiza kwa nyumba ya Mungu.
Eh. Wanaingianga hivyo.
Hata kama ulikokanyaga mkojo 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 huko, yote unaingia na ndani ya nyumba ya Mungu. Kati ya nyumba yako na nyumba ya Mungu ni gani inatakikana iwe safi?
Ya Mungu.
Ya Mungu inafaa kuwa number 1. Si ndio?
Ndio.
Sasa mimi unataka nikujibu na Biblia ama Qur'an?
Quran.
Eh?
Quran.
Na Qur'an. Haya, Qur'an 5:3.
Niko na Musa hapa baba.
Ndio.
Inasema basi ndio nenda kwa Musa.
Enda kwa Musa 20 ngapi?
20:12. Hata ni bora tuanze 11.
20:12. Inaitwa sura Taha.
Tuanzie 11.
Anzia
Inasema basi alipofika akaitwa, ewe Musa, bila shaka mimi ndiye Mola wako, basi vua viatu vyako, hakika wewe uko katika bonde takatifu la Tuwa.
katika mlima. Ewe Musa, bila shaka mimi ndiye Mola wako. Vua viatu vyako, hakika takatifu la Tuwa. Mpe microphone.
Anayo.
Kumbe Musa alipokwenda kuongea na Mungu alikuwa amevaa viatu vyake, sawa?
Ndio.
Mungu alipomuona amevaa viatu akamwambia, wewe Musa, vua viatu vyako kwa sababu uko katika bonde takatifu la Tuwa. Yaani wewe pahali unaongea na Mungu ni pahali matakatifu, inafaa utoe nini? Ndio Musa akatoa nini?
Viatu.
Lakini wewe utoagi nini?
Viatu.
Eh? Kwa hivyo unakuwa umempinga nani?
Mungu.
Unataka kumpinga Mungu?
Hapana.
Asante sana. Mpaka hapo nataka tuende pole pole. Mpaka hapo mambo ya viatu umeelewa?
Nimeelewa.
Eh?
Ndio.
Tena sio Musa peke yake. Joshua 5:14. Kitabu cha Joshua.
Mambo ya Yoshua 5:14 inasema Yoshua.
Inasemaje?
Yoshua alivua viatu. Mambo ya Yoshua.
Yoshua kwanza alienda, alipokwenda kwenda kusujudu, akawa ako na viatu, akajisahau ako na viatu. Akaambiwa na Mungu, wewe, toa viatu.
Vua viatu.
Wacha story mingi. Soma.
Yoshua, acha nifikie
Yoshua iko pale mbele ya Waamuzi.
Waamuzi, acha nifikie.
Joshua Waamuzi
Taurati Yoshua, Waamuzi. Yoshua, Taurati Yoshua, sawa, ninaye baba. Yoshua 5:10 ngapi? 5:13.
14.
5:14.
Nasemaje?
5:14 mambo ya Yoshua. Sikiza vizuri. Na inasema ikawa hapo Yoshua pole baba.
Nasemaje?
Akasema, lakini nimekuja sasa niliye amiri wa jeshi la Bwana.
Ndio.
Angalia hapo. Acha uone na vizuri. Akasema, lakini nimekuja sasa niliye amiri wa jeshi la Bwana. Yoshua akapomoka kiusouso hata nchi, naye akasujudu, akamuuliza, Bwana wangu, Bwana wangu, ananiambia nini mimi mtumishi wake?
Akafanyaje? Akafanyaje? Twende.
Huyu amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako,
Fanyaje? Vua viatu mguuni mwako.
kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni patakatifu.
Mpe microphone.
Yoshua akavua viatu vyake akafanya hivyo.
Mpe microphone. Mpe maiki. Kumbe Yoshua baada ya kusujudu mara ya kwanza alikuwa na viatu. Malaika akamwambia, Yoshua, wewe sujudu kwa Mungu ukiwa na viatu. Akamwambia, wewe Yoshua, toa viatu vyako. Yoshua akasikia sauti ya ule malaika, akavua nini? Kwa hivyo wewe ukienda kuabudu Mungu, bali unamwabudia inafaa pawe hapo patakatifu, unafaa utoe nini?
Matakatifu.
Viatu.
Kwa hivyo kuanzia leo utakuwa ukitoa nini?
Viatu.
Ukionekana unatoa viatu pahali unaabudia Mungu, watu watasema wewe umekuwa nani?
Wa Muislamu.
Kumbe Biblia inakufundisha uwe nani? Biblia inakufundisha uwe nani?
Huyu Muislamu.
Saa ngapi? Ndio hivyo. Na hapa ni ukweli. Najua sisi kawaida yetu sisi hatudanganyangi watu. Sisi tunaongeaga ukweli. Ukweli kabisa vile Mungu amesema. Eh? Kabisa. Kwa mfano, sisi huwa tunasujudu. Nyinyi mnasujudu?
Hapana.
Kwa nini hamsujudu? Unaona? Hiyo ni moja. Na kuna zingine mingi. Nisitaki kwenda huko. Wacha turudi kwa maswali. Swali ya hiyo umeridhika na hiyo swali?
Ndio.
Umeridhika na hiyo?
Ndio.
Haya, una ingine ama niende kwingine kwanza?
Swali lingine ni ile mnaabudu mkiwa mnapiga magoti hivi mnainuka.
La tatu sasa.
Hiyo sijaielewa.
Oh! Anasema hivi, bwana nyinyi Waislamu mnapiga magoti, mnainuka, mnapiga magoti, mnainuka. Asante sana. Qurani 22:77.
Aya 22:77 Qur'ani inasema.
Inasemaje?
Allahu Akbar. Hapa ndio dini ya haki iko Sheikh. 77 inasema, ndugu yangu, okoa maisha yako na moto ya jahannam. Ndio inasema hivi.
Inasemaje?
22:77 inasema, enyi mlioamini, salini,
Enyi mlioamini, tunaambiwa kitu kwanza tusali.
rukuuni, angalia,
Angalia, niangalie. Nataka uniangalie sasa mimi. Umeuliza kwa nini Waislamu wakiabudu wanaenda chini, wanainuka, wanaenda chini, wanainuka. Sasa Qur'ani inatuambia hivi, enyi mlioamini, salini na rukuuni. Rukuu ni kufanya namna hii. Wakati mwingine Muislamu alikuwa amesimama hivi, anakuja position ya pili, anakuja hapa. Hiyo ndio kurukuu. Ehe.
na sujuduni,
Kusujudu ni kwenda chini namna hii, unaweka uso wako chini, hii ndio kusujudu. Hakuna kusujudu.
na muabuduni Mola wenu, muabuduni Mola wenu, na fanyeni mema ili mpate kufaulu, kufuzu.
Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Tulia. Kumbe mpe microphone. Kumbe tunaambiwa turukuu na tupeleke uso wapi?
Chini.
Chini. Je, Biblia inakubali watu wasujudu ama kama sisi ama haikubali?
Hatujui kama imeandikwa hiyo.
Hujui kama imeandikwa. Watu iulize, sawa?
Haya, tutajua.
Kwa kidogo. Wewe niulize mwalimu wako. Si mwalimu wako ni Yesu?
Ndio.
Anasemaje Yesu 4:10 Mathayo?
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudie peke yake.
Kwa sababu ndiyo. Ehe. Patia microphone.
Anayo. Unataka kuona?
Kumbe hata Yesu anaamurisha watu wafanyaje?
Wasujudu.
Wasujudu. Unajua nini maana ya kusujudu? Labda pengine hiyo inakuchanganya hujui. Kusujudu unajua maana yake?
Sujudie Bwana Mungu wako, umwabudie peke yake.
Eh? Ongea na mimi. Unajua nini maana ya neno kusujudu?
Ndio sasa kupiga magoti, kupigia makoti.
Si kupiga magoti. 7:3 Nyakati wa Pili.
Mambo ya Nyakati wa Pili 7:3 inasema.
Hiyo ndio maana yake. Nataka uisikize vizuri vile inakuja inateremka.
Nyakati wa Pili 7:3. Angalia vizuri. Hii ni kitabu cha Biblia. Angalia hapo.
Semaje?
7 ndio hii, 3 ndio hii. Angalia vizuri. 7:3 ndio hiyo inaanzia hapo, sawa?
Eh?
Wakatazama wana wa Israeli wote,
Unasikia? Andiko linasema wakatazama wana wa Israeli wote. Hakuna mmoja alikuwa amebaki nyumbani, walikuwa wote pamoja. Kama vile sisi tunafunga sisi sote duniani, eh?
uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwepo juu ya nyumba, wakasujudu,
Ehe. Akafanyaje? Niangalie sasa. Wakasujudu. Kusujudu ni hivi. Ehe.
wakasujudu kifulifuli, hata nchi,
Ehe. Ehe. Angalia ndugu yangu, kwa microphone.
hata nchi sakafuni, wakaabudu, wakamshukuru Bwana.
Ehe. Unajua? Ehe. Eh. Hebu mpatie microphone. Wakasujudu mpaka Ardhi.
Yeah.
Kumbe wana wa Israeli wakiabudu walikuwa wanaweka uso wao wapi?
Hapo chini kwa
Ndio Yesu akamwambia shetani. Kwa sababu Yesu alikuja na anakuwa anafuata Torati ya Musa. Alisema Torati ya Musa haitaisha mpaka yote yatimie, ama sivyo?
Ndivyo.
Sasa Yesu akamwambia imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako na mwabudu yeye
Peke yake.
Kwa hivyo na kusujudu kuweka uso wapi?
Chini.
Kwa hivyo sisi Waislamu tunaweka uso wapi?
Chini.
Na Yesu na wana wa Israeli na Musa walikuwa wanaweka uso wao wapi?
Chini.
Na wewe ukikataa kuweka uso chini, utaenda wapi?
Motoni.
22:9 kwa Ufunuo.
22:9 mambo ni ya Ufunuo inasema.
Semaje?
Naye akaniambia.
Naye akaniambia.
Angalia huko. Nisikusomee off head. Inasema. Naye akaniambia. Naye akaniambia.
Ndio.
Angalia. Usifanye hivi.
Ndio.
Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki.
Kitabu gani?
Cha Biblia. Na wa wale washikao maneno ya kitabu cha Biblia. Msujudie Mungu.
Haya, microphone. Unaambia mtu wote anashika maneno ya Biblia afanyaje?
Asujudie Mungu.
Ukikataa kumsujudia Mungu, opposite yake ni wapi?
Motoni.
Are you ready to go to jikoni? Are you ready to go to jikoni?
No.
No. If you are not ready, inatakana uwe unafanyaje?
Nasujudu.
Na ukisujudu, watu wataanza kusema wewe umekuwa nani?
Muislamu.
Kumbe Biblia inataka uwe nani?
Muislamu.
Niambie saa ngapi unataka kuwa Muislamu?
Ni kujipanga pole pole.
Ni kujipanga.
Yeah.
Lakini umeelewa kabisa.
Umeelewa Kabisa.
Swali lingine iko ama nipatie mzee? Ngoja kwanza nipatie mzee.
Pea mzee kwanza.
Patie mzee kwanza kwa sababu ndio amekuja mgeni.
Haya.
Tumsikie naye.
Karibu sana mzee.
Karibu mzee wetu. Habari yako kakaji? Weka tu bagi ni yako. Hapa hakuna mtu anachukua. Kwa lizi hapo wakali sana. Habari yako? Ongea tu na mic. Weka tu hapo karibu tu. Habari yako?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa David.
David, na mimi naitwa Hasani. Una swali yoyote ungetaka kuuliza sisi Waislamu? Pengine hujui, ungetaka kujua leo kama vile ndugu yetu ameuliza maswali matatu. Hayakuwa anajua na leo ndio amejua. Una swali yoyote ungetaka kutuuliza?
Naona hiyo maswali naona ni kama imeisha.
Imeisha. Kabisa.
Imeisha kwa sababu nimeona ile nilikuwa nauliza ameuliza yote.
Oh, ile ambaye ndugu yetu ameuliza, yani nimekujibu hata wewe.
Umenijibu.
Haya, unaonaje na mimi nikuulize moja? Unaonaje na mimi nikuulize moja?
Niulize.
Nikuulize moja. Asante sana. Unamjua Yesu?
Yesu namjua.
Unamjua vizuri. Na Muhammad unamjua?
Wote nawajua.
Asante sana. Sisi tunajua huyu Yesu alikuwa wa dini gani?
Yesu. Hapa si Yesu nikaelezea alikuwa dini gani, lakini Yesu alikuwa anasujudu.
Sujudu. Na watu wa kusujudu tumeona ni watu gani?
Waislamu.
Kumbe unajua wewe, naona unaelewa hii maneno. Kumbe unajua watu wa kusujudu. Anyway, Yesu alikuwa dini hii 4:16 Luka. 4:16.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa.
Huyo ni Yesu.
Na siku ya Sabato Akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
akafanyaje? Mpatie microphone.
Anayo.
Kumbe Yesu kila siku ya Sabato alikuwa anaenda kufanya ibada katika nyumba inaitwaje?
Msikiti.
Sinagogi.
Sinagogi. Imeandikwa sinagogi. Sinagogi ni lugha ya Israeli. Wewe unajua maana yake?
Najua.
Unajua maana yake ni nini?
Ni msikiti.
Ni msikiti. Yaani ndugu yetu amefanya research kweli kweli. Anajua kabisa. Swali la pili. Na mimi kwa sababu umesema huna swali, nikuulize na swali la pili. Kule kwenye kanisani, sisi wanawake wetu wanavaa vile unawaona. Naona kama hawa wako hapa wamesimama wasichana wetu. Wanawake wetu wanavaa namna hiyo. Biblia kwenyu inasema wanawake wavae namna gani?
Biblia inasema wanawake wajifunike kichwa na wavae nguo mrefu.
Wavae nguo mrefu.
Kweli ndugu yetu amefanya research kweli. Anasema wanawake wajifunike kichwa na wavae nguo mrefu. Hebu rudi hapo. Wewe unaongea mambo ambayo iko kabisa. Sasa swali lingine, nyinyi mtu akikufa leo, sisi Waislamu mtu akifa leo tunazika. Nyinyi mtu akikufa mnafanya namna gani kwenyu?
Sisi mtu akikufa mpaka apelekwe mochari kwanza.
Mpaka apelekwe mochari. Mochari si ni friji huko? Oh. Hii maneno ya kupeleka watu mochari ilitoka wapi? Hebu niambie, nieleze kidogo. Kwa sababu hiyo kitu inasumbua watu sana. Mtu akifa anapelekwa mochari, anakaa mwezi, mwezi mbili, anawekwa kwa friji, kwa baridi, eh? Hii maneno ilitoka wapi?
Sasa hapo ndio nataka nielezee ilitoka wapi. Nilipata iko hivyo.
Ulipata ikiwa hivyo. Asante sana. Kwanza, watu wa kwanza kuweka watu mochari, nakupa brief history. Watu wa kwanza duniani kuweka watu katika fridge ni watu wa kutoka nchi ya Misri. Misri ndio walianzisha, ikatoka hapo ikaenda kwa Roma, ikaenda hivyo ikajaa dunia mzima. Kwanza mtu hafai kuwekwa maiti akifa, akikaa masaa 3 masaa 4 huwaga ananuka. Ni urongo kweli?
Kweli.
Sasa mtu akigongwa na gari hapa akose kuchukuliwa, eh? Pengine gari haijakuja kumchukua huyo mtu amegongwa na gari, eh? Akae hapo na watu wamwangalie, masaa 4 utaanza kusikia harufu. Urongo kweli?
Kweli.
Hiyo ndio maumbile ya mwanadamu, na ndio Mwenyezi Mungu akaamrisha wanadamu wakifa wawe wanazikwa siku hiyo hiyo, si kupeleka mtu kwa friji kule akapigwa na baridi. Nani aliambia watu mwili ni mbaya? Kwani mtu amekufa, akikufa sasa hana kazi?
Mtu akifa kuna heshima yake pia.
Kuna heshima hapa azikwe vile, kwa sababu alitoka wapi? Kwa Mungu, sawa? Kwa hivyo tunamweka mchangani, arudi kwa wapi? Nyinyi mnaoshaka maiti kwenu mtu akikufa?
Hapana.
Hamuoshi kabisa. Mnapelekea mtu wa mochari, mnampatia soo mbili, anaosha. Hata kama ni wanawake anaosha. Angalia kwanza, hiyo kwanza ni ukosefu wa nidhamu kubwa sana. Hebu imagine mwa bibi yako amekufa, unampelekea wanaume kule mochari ndio wanamuosha, wanamtoa nguo zote ndio wanamuosha. Katika Uislamu hakuna mwanamke kuoshwa na mwanaume. Katika Uislamu wanaume wanaosha wanaume wenzao, na wanawake wakikufa wanaoshwa na wanawake wenzao. Hiyo ndio heshima. Umeona? Hatuoshi sisi, hatuwezi kuchukua sasa ati Amina amekufa, mimi ati Hassan ndio naenda kumuosha. Lazima akuja Amina mwingine mwenzake ama Fatuma mwenzake, waende wakafanya nini? Tukishamuosha tunamfunga katika sanda, tunazika na sanda. Nyinyi mnazikana na nini?
Sasa hapo nataka unielezee mama ya sanda, sijaelewa vizuri.
Sanda ni kwa mfano, sio ni Mkristo. Tunaamini Yesu alikufa katika imani yenu. Tunaamini alikufa na akafufuka.
Tunaamini.
Wakati alikufa alikuwa amefungwa nini?
Kitambaa.
Kitambaa nyeupe. Ndio inaitwa nini? Yaani mazishi ya Muislamu duniani is the cheapest kuliko mazishi yote duniani. Kwa sababu mtu akienda kuzikwa Muislamu hata ngiri tatu hazikuishi. Kitambaa sijui ni 800, pamba na mtu akuchimba kaburi sijui ni shilingi ngapi. Wewe unatumia 250,000. Eh? Unaweka wapi? Na sanduku. 100,000 unaweka wapi? Tena mtu anazikwa na suti mpya, si ni kweli?
Kweli.
Na kiatu mpya.
Kweli.
Na tai mpya. Na chupi mpya.
Kweli.
Na simu mpya. Na baba ya 100.
Simu hapana.
Atakaongee huko. Wanazikwa na simu. Una habari? Siku hizo wanazikwa na simu mpaka ile wanazikwa na tochi. Tochi akamulike huko mbele. Hii dunia ina maneno. Dunia ina maneno hii. Sasa sikiza sasa. Watu wanafaa kuzikwa namna hii. Hii mambo ya kwenda kuzika mtu natumia gharama mingi. Kama ni mama yako akiwa hai, mnunulie kitu mzuri, nguo mzuri, mpatie chakula mzuri ashibe, eh? Akiwa hai. Lakini si wakati amekufa na ulikuwa umsaidii, unajifanya unalia. Hata huko unanunua hata sukari moja, kilo moja ya sukari. Eh? Unafaa umsaidie mtu akiwa hai. Kama ni baba yako, ndugu yako, sister yako, hivyo.
Lakini kwenda kuzika na gharama ya wengine wanazikwa na 1 million, wengine wanazikwa na 2 million. Kama ungeona wakati George W. Bush wakati alikuwa president wa America, King Fahd wa Saudi Arabia ndio wakati huo alikufa. Ule king, wafalme wote duniani walienda Saudi Arabia kumzika. George Bush wakati alipoenda kuzika King Fahd katika Saudi Arabia, walienda makaburini, wakaona ndani ya makaburi na kuna manyasi, ati anazikwa, hii ndio shimo imechimbwa, anazikwa. Akauliza, "Do you bury people like this?" Akaambiwa yes. Even a president? Akaambiwa yes. Katika Uislamu sisi hatuna mkubwa wala mdogo. Si ati aende awekwe pahali watu wawe wanakimwangalia, ama aende azikwe na kaburi ingine sijui inakaaje ya dhahabu na nini. Anazikwa pahali wamezikwa. Wewe ni mfalme, aliacha madolari za pesa, mabilioni za pesa, lakini alizikwa pale kama mimi na wewe tumezikwa. Na ndio unaona hata tukienda msikitini, sisi msikitini hakuna mtu mkubwa kuliko mwingine. Wewe kama umeingia mlango ya msikiti na wewe ni MCA ama MP ama mkubwa wa pengine wa polisi ama pengine mkubwa wa jeshi ama wewe ni mkubwa pengine wa KWS ama wewe ni mkubwa wa kampuni fulani, umeingia msikitini, ukiingia tu mlango ya msikiti, ukubwa wako wote unauacha kwa mlango. Kama ni mabodyguard zako unaacha kwa mlango. Kama wanaingia kusali na wewe mnaingia nao kusali. Mkiingia pale ile line tunapanga pale msikitini. Wewe ulifika mbele, haya ni maskini alifika mbele atakaa hapo. Haya ni tajiri alikuwa anakaa mbele atakaa hapo. Huwezi kuja useme, "Hey, MC amekuja, hebu nyinyi kujeni hapa mkuje kwa ile line ya pili." Hakuna, uko tutapo viboko ndugu yako. Hiyo tabia kwenda na tuongee siasa msikitini. Msikitini hakuna siasa, utapata viboko hujaiona. Siasa peleka huko huko nje. Hapo ni kuabudu Mungu. Tukiingia mlango wa msikiti, sisi sote tuko kitu moja. Na sisi Waislamu hatuna ukabila. Hatuna ukabila. Na ndio unaona kama hapa kwetu Kenya kuna shida kubwa sana kwa sababu ukabila hapa ndio tuko nayo mwingi sana. Yaani ujinga katika bongo zetu. Huyu anachukia huyu, hata mtu akitaka kuita rafiki yake, wewe Kikuyu, wewe Jaluo, wewe Masai, wewe nini, wewe Mkamba, unajua ama sivyo watu wanafanyaga? Si wanafanya namna hiyo? Ukabila ni kitu kinanuka, kitu kimeoza. Wewe unaweza kula ukabila yako? Unaweza kula kabila yako? Hakuna. Na ndio unaona watu wanahimizwa wao wanaoana. Kabila hii anaoa kabila hii, kabila hii anaoa kabila hii. Sababu ukioa shemeji yako mtapigana shemeji yako. Ndio hivyo. Sasa katika Uislamu sisi hatuna ukabila, sisi sote ni mandugu. Haya, kama ni mwanamke ni sister yetu, kama ni mwanaume ni brother yetu. Unaona ndugu yetu? Kwa hivyo hivyo ndivyo ilikuwa. Kwa hivyo kuzika, hebu sikiza Waislamu inasemaje? 5:5. Matendo ya Mitume.
Mambo ni ya Matendo 5:5 inasema.
Nasemaje?
Anania
Kwanza kabla hujaenda huko. 9:36.
9:36.
Sikia, lazima mtu aoshwe.
Ndio aoshwe, sio?
Sisi tunajioshea.
Na inasema mwanafunzi mmoja alikuweko Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorkasi, yani paa.
Anaitwa nani? Aha. Aha.
Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
Aha. Aha. Aha.
Ikawa siku zile akaugua akafa.
Aha.
Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani.
Aha. Ndio. Mpe microphone.
Haya.
Kumbe alifanyaje? Alioshwa kwanza. Kumbe zamani walikuwa wanaosha nini? Maiti. Hapo kuna mochari katika hilo andiko. Kwa hiyo mochari ni kitu ya kujichungi.
Kuna
Sasa baada ya kuoshwa ilifanyikaje? 5:5 Matendo ya Mitume.
5:5 Matendo ni ya Mtume inasema Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
Huyu ni mwingine sasa. Aha.
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya.
Aha.
Vijana
Aha. Aha.
wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika.
Ndio. Aha. Wakafanyaje? Patie microphone.
Anayo
Kumbe alitiwa katika nini?
sanda.
Akatolewa na vijana akaenda akafanywaje? Alizikwa siku hiyo.
Hiyo hiyo.
Siku ya siku 30. Unaenda nyumba ya mtu mnakula ng'ombe zote, mnakula mbuzi zote, ati mmekuja matanga. Ati mtu amekufa, kila saa jioni unaenda pale, unajifanya unalia. Unajua leo kuna msosi hapa. Ndio ukule, ushibe uende nyumbani. Badala ya kumuonea huruma, ule amefiwa. Ule ni mjane. Ukuja na kitu yako mpatie shilingi 200, 300. Hivyo ndivyo shida iko. Kuna swali lingine?
Hiyo maswali imeshaingia.
Kuna swali lingine.
Sasa wacha mwalimu akuulize swali. Niko na mwalimu hapa anataka kuuliza swali moja. Mwalimu Salim Gogo. Mwalimu Salim.
Naam, brother umesema wanakuita nani?
David.
Weka hivi ndio nikusikie. Mimi masikio ndio hivyo. David. Swali yangu ni ndogo sana. Kwa nini usijiunge uwe Muislamu? Hiyo ndio swali yangu. Kwa nini usiwe Muislamu? Nini kinachokuzuia usiwe Muislamu? Wakati umejua Ibrahimu alikuwa Muislamu, Musa alikuwa Muislamu, Daudi alikuwa Muislamu, Yesu alikuwa Muislamu, Muhammad alikuwa Muislamu. Manabii wote Mungu amewatuma na njia moja ni Waislamu. Wewe kinachokuzuia sana usiwe Muislamu, ukaona wacha upinge njia ambayo Mungu ameleta kwa wanadamu ni nini?
Mimi sikupinga. Sikupinga.
Hujapinga. Sasa sikiza Mungu anakuambiaje? Qur'ani 238.
Qur'ani 238 inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Yeye anasema hajapinga. Sikiza Mungu anasemaje kama hujapinga?
Hajapinga. Kama hujapinga sikiza. Inasema hivi. Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu
Uislamu Kwanza huu Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu Tena Mungu ndiye ametupamba katika Uislamu.
aliyotupamba. Kuweni na nyinyi Waislamu.
Kuweni na nyinyi Patie microphone.
Anayo.
Kumbe anayesema tukue Waislamu ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Ni Mwenyezi Mungu. Sasa na Mungu anaongeza anasemaje? 302 Qur'an.
302 inasema.
Sasa hatujakuwa Waislamu kwa kubahatisha, hapana. Tumekuwa Waislamu kwa ajili ni Mwenyezi Mungu amesema tuwe Waislamu. Sikiza 302.
Inasema, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu
Enyi mlioamini, kitu ya kwanza lazima mche Mwenyezi Mungu
kama ipasavyo kumcha.
Tena hauabudu Mungu utakavyo wewe, unaabudu Mungu anavyotaka Mungu kama ipasavyo kumcha.
Wala msife, isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Wala msikufe isipokuwa Patie microphone.
Anayo.
Tena Mungu anatuambia tusikufe isipokuwa tumekuwa Waislamu.
Islam.
Waislamu. Sasa swali yangu ni hiyo moja, kwa nini na wewe usikuwe Muislamu?
Sasa hapo ustadi, nitajipanga kwanza.
Utajipanga. Haya, hiyo utajipanga. Sisi hatulazimishi mtu kuwa katika dini, kwa sababu Mungu asatukataza tusije tukalazimisha mtu kuingia katika dini. Wewe umesema ni Mkristo, si ndio?
Yeah.
Nipe faida moja ya kuwa Mkristo.
Faida moja tu.
Wewe ni Mkristo hiyo miaka yote?
Kweli.
Eh?
Kweli.
Hassan Kariuki, tuletee karatasi ya kufunika mashini kwa gari hapo nyuma. Nipe faida moja ya kuwa Mkristo. Hata sitaki mbili au tatu, hebu nipe moja nisikie.
Faida ni kumwabudu Mungu. Faida ni kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Mkristo unaabudu Mungu?
Tunaabudu.
Unaabudu vipi? Hebu nionyeshe. Katika vitabu inasema uabudu Mungu namna gani? Ndio inaletwa karatasi. Acha nisikukimbize sana. Maana naona wewe uko katika huko lakini haujui sana kuhusiana na huko. Ama sivyo? Hiyo mic yako imezima?
Haijazima, iko sawa.
Najua mimi nilitarajia nikikuuliza faida ya kuwa Mkristo niambie mtu akiwa Mkristo ataingia paradise ama atalipwa hii na hii na Mungu. Na ndio mimi ukiniuliza faida ya kuwa Muislamu, Mungu anasemaje? 43:68 Qur'an. Hebu sikiza faida ya mtu kuwa Muislamu.
43:68 Qur'an inasema.
Yaani ukiulizwa tu sisi hatunanga kutafutia kwa sababu ipo.
Inasema 43:68 Qur'an inasema, enyi waja wangu mlio wazuri,
Enyi waja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo,
hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtahuzunika.
wala hamtahuzunika, Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni, ingieni
Waja wangu Patie microphone.
Anayo.
Kumbe faida ya mtu kuwa Muislamu ni moja, kwamba yeye ataingia paradise. Sasa wewe ukiwa Muislamu unaenda kuingia paradise. Na mwanadamu yeyote akiwa duniani ana struggle penye ataingia paradise, asije akaingia katika motoni. So katika Uislamu tunaambiwa kuna faida ya mtu kuwa Muislamu, kwa sababu ukiwa Muislamu utaingia paradise. Sasa mimi nilikuwa natarajia na wewe nipe faida ya mtu kuwa Mkristo ni gani?
Hapo ustadhi
Haujui. Hiyo miaka yote umekaa kwa Ukristo na hujui faida ya kuwa Mkristo. Pole sana. Ndio tunakuita ukuje uwe Muislamu, kwa sababu wewe umeenda kufanya kazi sehemu ambayo haujui kama utalipwa na Mungu. Na ni makosa. Inafaa ufanye kazi sehemu unajua kuna malipo. Mungu ataenda kukulipa 40 40 Qur'an.
Inasema 40 40 Qur'an inasema.
Sikiza namna Mwenyezi Mungu anavyotueleza.
Allahu Akbar.
Ndio faida ya kuwa Muislamu.
Yaani miaka yote hujui unalipwa nini.
Kabisa. Unajua sasa yeye sio kupenda kwake. Viongozi ndio wanaongoza katika njia ambao kidogo hawafungui macho. 40 40 Qur'an.
Inasema afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake.
Ehe. Afanyaye ubaya Ukifanya maovu Mungu atakulipa sawa na hayo maovu yako. Ehe.
Na afanyaye wema,
Mungu anasema na ukifanya matendo mazuri,
akiwa mwanaume au mwanamke,
uwe ni mwanaume au mwanamke, na wewe ni Muislamu, basi
naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi,
hao wataingia peponi, maanake wataingia paradise hao Waislamu.
Waruzukiwe humo bila hesabu.
Hey, patia microphone.
Anayo.
Unasikia aya ya pili inasema Waislamu wanaenda paradise, yani peponi.
Nimesikia sana.
Unasikia? Na wewe unasemaje ujiunge na wao? Kwa sababu kule huko umeniambia haujui utalipwa nini. Na hauwezi enda kudai mbele ya Mungu kwa sababu hakukuahidi kitu. Sasa sisi tumeahidiwa kwenda paradise. Maana yake tukifanya vitendo vizuri Mungu ametuahidi kwenda paradise, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kutimiza ahadi zake. Umenipata eh? Atulie upumue kidogo. Mpe kijana. Uko tayari kuwa Muislamu? Kuwa Muislamu ni maneno mawili. Unakubali Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa, maana yake Mungu hana mtoto. Na unakubali Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na unakubali manabii wote. Sisi Waislamu tunaamini manabii wote waliotumwa na Mwenyezi Mungu. Uko tayari kuwa Muislamu?
Si sahi.
Sio sahi. Asante, unasubiri subiri. Hivi wewe dini gani wewe?
Ha?
Wewe ni dini gani?
Christian.
Christian. Unaenda kanisa gani?
Ha?
Unaenda kanisa gani?
AIC.
AIC. Yesu alienda gani?
Yesu alikuwa anaenda msikiti.
Allah, kumbe wewe unampinga Yesu, wewe unampinga Yesu na unajua na unaendelea kumpinga. So wewe kwa moyo wako unajua Yesu alikuwa Muislamu, lakini wewe unasema mimi siwezi mfuata. Tulia hapo, mpe huyo mwisho. Kumbe mnajua haki lakini hamtaki kufuata. Kaka, injika swali nyingine. Wewe umesema unaenda Jumamosi.
Ndio.
Hebu leta swali nyingine ambayo uko nayo kwa Waislamu.
Kwa saa hii swali ni kama imeisha.
Ni kama imeisha, asante. Wewe unaamini Mungu ako na mtoto?
Ile kitu tunasemanga Yesu ndio mtoto wa Mungu.
Nyinyi mnasemanga Yesu ndio mtoto wa Mungu.
Ndio.
Asante. Kati ya Mariamu na Mungu nani alibeba mimba?
Mariamu.
Mariamu. Okay. Kwani Mariamu ni Mungu?
Alipata mimba kupitia njia ya Holy Spirit, Roho Mtakatifu.
Oh, alipata mimba kwa uwezo wa Mungu, si ndio hiyo?
Ndio.
Okay. Na wewe ukiwa na bibi yako, bibi yako anapata mimba kwa uwezo wako ama kwa uwezo wa Mungu?
Uwezo wangu.
Eh?
Uwezo wangu.
Ala. Kumbe bibi yako anapatanga mimba kwa uwezo wako, sio uwezo wa Mungu.
Ndio.
Anayepeana watoto ni Mungu ama ni wewe?
Ni Mungu.
Ah. Kumbe anayepeana watoto ni nani?
Ni Mungu.
Ala. Kumbe anayempatia bibi yako mtoto ni nani?
Mungu ndiye anapeana Kupitia mimi.
Asanti. Na huyo huyo Mungu ndiye alipatia Mariamu mtoto.
Ndio.
Ndiye alipatia Mariamu mtoto, sawa?
Ndio.
So we mtoto wako na huyu mtoto Mariamu alipatiwa, hawa ni watoto waliopeanwa na Mungu.
Mungu.
Na Mungu. Lakini Mungu hazai, kazi ya Mungu ni
Labda kuumba tu.
sio labda. 42:49 Qur'an, muonyeshe huyu kijana. Hapa tuko na kazi. Maanake huyu anasema yeye ndiye ako na uwezo wa kupeana watoto.
Ai.
Wewe huna uwezo. Wewe unaendanga unacheza mechi zako unamalizana na shughuli.
Bwana.
Mungu ndiye anayefanya hiyo kazi.
Sio yako.
Wewe ni kisababu tu.
Sababu tu.
Ni venye unatoka kwa nyumba unaenda kutafuta riziki. Mungu ndiye amekuandikia riziki yako. Wewe unaenda tu, yaani unakuwa kisababu tu, unaenda unapata mjengo, unapata riziki yako. Hebu sikia 42:49.
Inasema ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu.
Aha. Aha. Hey. Ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu. Aha.
Anaumba apendavyo.
Sikiza, sio Mungu anazaa anavyopenda, hapana. Mungu anaumba apendavyo. Ehe.
Anampa amtakaye watoto wa kike.
Sikiza, anampa amtakaye watoto wa kike. Maanake ukiona hawa wasichana, aliyepeana hawa wasichana ni Mungu, sio baba zao. Mungu ndiye amepeana hawa wasichana. Ehe.
Na anampa amtakaye watoto wa kiume.
Na anampa amtakaye watoto wa kiume,
Au huwachanganyia watoto wa kiume na wa kike kwa mtu mmoja.
Ehe. Au huwachanganya watoto wa kike na wa kiume kwa mtu mmoja. Malizia.
Na humfanya tasa.
Hey.
Humfanya tasa amtakaye.
Hey. Na humfanya tasa amtakaye. Ehe.
Hakika yeye
Hakika yeye Mwenyezi Mungu
ni mjuzi mweza.
Patia microphone.
Anayo.
So hawa watoto wote unaona duniani wameumbwa na nani?
Mwenyezi Mungu.
Na wameumbwa na Mungu. Kumbe hata Yesu ameumbwa na nani?
Mwenyezi Mungu.
So Yesu ni kiumbe cha nani?
Mwenyezi Mungu.
Sio mtoto wa nani?
Maria.
Ni mtoto wa Mariamu. 6:3 Marko.
6:3 Marko inasema.
6:3 kitabu cha Marko.
Huyu angalia huko.
Huyu
Leo umekutana na watu hujawahi kutana nao.
6:3 Marko.
Ndio hiyo. Inasema hivi.
Naam.
Hii ni kitabu cha Marko.
6:3.
Huyu si yule seremala.
Huyu si yule seremala.
Mwana wa Mariamu.
Mwana Patie microphone.
Anayo.
Kumbe hata Biblia inajua Yesu ni mwana wa nani?
Maria.
Wa Mariamu. Na Mariamu si Mungu.
Si Mungu.
Mariamu ni binadamu.
Binadamu.
Na binadamu akizaa anazaa binadamu mwenzake.
Mwenzake.
Asante sana. Kumbe Yesu ni binadamu.
Binadamu.
Elewa 18:4 Qur'an.
18:4 Qur'an inasema.
Mungu hana mtoto.
Atajua tu. Na kiwaonye.
Qur'ani imekuja kwa lengo fulani. Na kiwaonye 18:4.
Inasema hivi.
Ehe.
Na kiwaonye.
Na kiwaonye.
Na kiwaonye.
Na kiwaonye Wale wanaosema Mwenyezi Mungu Yaani Qur'ani lengo na maksudi imekuja duniani ni kuwaonya watu wanaosema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
wale wanaosema. Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Endelea.
Hawa hawana elimu juu ya jambo hili.
Ukisikia mtu anasema Mungu ana mtoto, Qur'ani inasema kwanza hana elimu juu ya jambo hilo. Ehe.
Wala baba zao.
Wacha yeye, baba zao waliowazaa watu wanaosema Mungu ana mtoto hawana elimu, ndio Qur'ani inatueleza. Ehe.
Hawana ujuzi juu ya jambo hili.
Hawana ujuzi juu ya jambo la kusema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto. Ehe.
Ila wanajisemea tu.
Ila ni jambo wanalolijisemea tu. Ehe.
Ni neno kubwa hilo.
Ni neno kubwa hilo
litokalo katika vinywa vyao.
Kwanza ni neno kubwa linalotoka katika vinywa vya watu wakisema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto, kwa sababu unaingia katika ushirikina, yani unaingia katika kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Na Mungu kitu amechukia ni kushirikishwa. Sikiza mzee Rukumani anamwambiaje mwanawe?
Hawasemi ila uongo tu.
Hawasemi Hawasemi isipokuwa ni uongo. Maanake ukisikia mtu anasema Mungu ana mtoto, ujue huyo mtu anasema uongo. Ndio Qur'ani inatuambia. Kwa sababu Mungu Mungu sio mwanaume ndio awe na mtoto. Sasa ukisikia mtu anasema Mungu ana mtoto, Qur'ani inatuambia hasemi isipokuwa ni uongo tu na hajui. Sasa sikiza mzee Lukumani anaelezaje mtoto wake kuhusiana na kumshirikisha Mwenyezi Mungu. 31:13 Qur'ani.
31:13 inasema.
Qur'ani.
Naye baba. 31 13 ndio hii baba.
13 Qur'ani. Haraka haraka kidogo.
Usijali baba. 13 inasema. Angalia hapa.
Ifika na 20 mniambie.
Na wakumbushe Luqman alipomwambia mwanawe.
Na wakumbushe Sikiza, mzee Lukumani alimuita mwanawe akamwambia kitu fulani. Anamwambiaje?
Na hali ya kuwa anampa nasaha.
Hali ya kuwa Anampa nasaha, maanake mawaidha.
Ewe mwanangu.
Tena anamwambia ewe mwanangu, Sikiza, usije ukamshirikisha Mwenyezi Mungu ukasema Mungu ni wawili au watatu, au ukasema Mungu ana mtoto.
usimshirikishe Mwenyezi Mungu.
Hii ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Malizia.
Usimshirikishe Mwenyezi Mungu.
Usimshirikishe Mwenyezi Mungu, maana shiriki Shiriki ndio dhulma kubwa kabisa.
maana shirki ndio dhulma kubwa.
Yaani usije ukamshirikisha Mwenyezi Mungu ukasema Mungu ni wawili au ukasema Mungu ni watatu ndani ya mmoja, umemshirikisha Mwenyezi Mungu. Na shiriki ndio dhulma kubwa kabisa, ndio makosa makubwa kabisa kwa mwanadamu, kwa sababu unafaa kumpwekesha Mwenyezi Mungu peke yake. Anayefaa kuabudiwa kwa haki ni Mwenyezi Mungu peke yake, ambaye ni Mungu mmoja, sio wawili au watatu. Unaambiwa shirki ni dhulma kubwa sana kabisa. Mpe microphone.
Anayo.
Umeelewa?
Nimeelewa.
So Mungu hana mtoto. Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, Mungu wa kweli hana mtoto. Labda Mungu wa kizungu ama Mungu ambaye mwingine ambaye hatakuwa Mungu wa kweli, kwa sababu Mungu wa kweli hakuzaa wala hakuzaliwa, ndio sifa zake. Umenielewa?
Ndio.
So huyu Yesu tunaelezwa ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Unanipata vizuri?
Ndio.
Sasa kama Yesu kiumbe cha Mwenyezi Mungu, wewe unamfuata?
Hapana.
Haufuati Yesu. Na yeye ni Mkristo. Wewe ndio unasema kwa kinywa. Kwa nini ukitaka kufuata manabii?
Wakristo, sisi kama Wakristo ni vile tunaamini. Yaani tunaamini Yesu ni mtoto wa Mungu.
Sasa imani ni tofauti na ukweli. Kwa sababu imani inafaa itoke kwa vitabu.
Ndio.
Haufai kuamini kitu ambacho hakiko nje ya vitabu. Sasa wapi imeandikwa Yesu ndio mtoto wa kweli wa Mungu? Unayo sehemu yote iliyoandikwa hivyo?
Sina.
Sasa kama hauna, utakujaje ukasema unaamini kitu ambacho hakiko? Si ni makosa hiyo?
Ndio.
Ndio tunakuita utoke katika sehemu ambayo unafuata blindly kitu ambayo haujui, ukuje sehemu ambayo unaojua. Na ndio unaona ukiwa Muislamu unahusiwa lazima usome, uelewe kile kitu unachokifuata. Usije ukafuata kitu blindly bila kujua. Unanipata? Andika swali nyingine nisikie.
Sasa sina swali lingine, labda siku nyingine.
Una swali nyingine?
Sina.
Na kwa nini na wewe usijiunge huo Muislamu? Kwa sababu wewe ushajua kabisa ukweli na ushajua manabii wote walikuwa Waislamu. Kwa nini unataka kupoteza muda wako na ujue unakufa siku gani? Ukakufa hali ya kuwa umejua ukweli. Wewe utaandikiwa sawasawa na watu waliotumiwa Nabii Isa ibn Maryam wakamsikiza na wakasema hatufuati. Watu waliotumiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamsikiza wakasema hatumfuati, kwa sababu pia sisi tunakupa ujumbe ambao manabii walioacha, ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameacha ujumbe huu wa Qur'ani, ni maneno ya Mwenyezi Mungu, na ndio tunakupatia yaliyopatiwa maswahaba wakaiamini. Sasa wewe unakataa maneno ya Mungu aliyekuumba wewe, na unasema wewe najua wewe ndio Mungu wa kweli, lakini sikufuati. Wewe unataka Mungu akufanyie nini? Hebu jihukumu, kwa sababu wewe unaona hii ndio ukweli kabisa na hii ndio njia ya kwenda paradise, lakini wewe unasema mimi sitaki. Sasa wewe ungependa Mungu akuhukumu namna gani? Kwanza huyu Muhammad unamjua vizuri?
Muhammad nasikianga.
Unasikianga tu au mjui vizuri?
Ndio. Mjui vizuri.
Sikiza habari zake 48:29 Qur'an.
48:29 inasema
Acha nikupe uhondo wa Muhammad usikie kidogo tu. 48:29 Qur'an. Muhammad ni nani?
Muhammad 48:29, angalia hapo.
Hey. 29 haraka haraka. Hey.
Angalia hapo. Ukisikia 48 ndio hii.
29.
29 naye ndio hii.
Inasemaje?
Muhammad Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad Muhammad Patia microphone. Kumbe huyu Muhammad tunaambiwa ni mtume wa nani?
Mwenyezi Mungu.
Qur'ani 33:40.
33:40 inasema. Haya, angalia vizuri.
33:40. Sikiza habari.
Ndio hiyo sasa.
Unajua hapo ukija kwa Waislamu kile kitu unapata ni elimu. Hakuna mambo ati tukwambie uruke hivi uende hivi ucheze cheze, hapana. Hapa ni aya ambayo utatoka ukifahamu kitu katika akili.
Elimu.
Maanake ukitoka hapa hautakuwa namna ulivyoingia. Maanake hii ni chuo ambao ni cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tunakufunza Qur'an, maneno ya Mwenyezi Mungu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sikiza habari 33.
Muhammad Muhammad si baba wa yoyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu na ni mwisho, na ni mwisho wa mitume.
Asante.
Na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu.
Patie microphone. So tunaambiwa huyu Muhammad ndio mwisho wa mitume, baada yake hakuna mitume wengine. Hawa mitume unaoona duniani leo hii ni mitume feki. Mtume wa mwisho ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mitume sio watu wa kuchezewa hivi hivi, wako na daraja iko juu sana. Sio vyenye watu wanaamka asubuhi anasema yeye ni mtume, bibi yake naye akiamka na yeye anasema ni mtume, prophetess. Sio hivyo, hapana. Mitume ni watu wanachaguliwa na Mwenyezi Mungu, na ukitaka kujua mtume wa Mungu, mitume hawaendi shule, hawasomi kwa mtu yoyote, lakini wanakuwa ni madaktari wa madaktari, wanakuwa ni maprofesa wa maprofesa, kwa sababu nao mtume atasoma kwa shule ya mtu yoyote, itakuwa ile elimu anayotoa ni ile aliyosomeshwa. Kwa mfano, mwalimu aliyenifunza akipita hapa anasema ule kijana alishika vizuri darasani, anatoa ile elimu niliyomfunza, kwa sababu mimi sio mtume, nilisoma kwa mtu fulani. Lakini mitume wanafundishwa na Mwenyezi Mungu kupitia malaika Jibril ambaye ndio amiri wa malaika, ili isikatokee mtu akasema huyu hiyo maneno anasema mimi ndio nilimfunza, na wanakuwa ndio maprofesa wa maprofesa na walimu wa walimu. Lakini mtu ameenda university na anajiita mtume, huyo ni mtu anataka unga na labda anataka tumbo ishibe. Nielewa vizuri eh?
Ndio.
Na hakuna nabii alienda shule ya mtu, kuanzia manabii Ibrahimu, nani, Nuhu, hakuna alienda. Ama kuna Yesu ulisikia alienda shule ya mtu? Hakuna nabii alienda shule ya mtu. So ukiona nabii ameenda shule ya mtu, ujue huyu hamna. So Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ndio mtume wako wewe. 21:107 Qur'an.
21:107 inasema hivi.
107 Qur'an. Naam.
21 107.
107. Safiri kama charani.
Haya.
Ikifika dakika 20 mnistue.
Bado sana. Bado sana baba.
Safiri, safiri haraka haraka.
107 inasema.
Piga fafanuzi yake moja kwa moja elewe.
Angalia hapa. Fafanuzi ndio hii. Mitume waliotangulia
Mitume waliotangulia
kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
asante,
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Patie microphone.
Anayo.
Kumbe mitume waliotangulia, kila mtume alikuwa anatumwa kwa kabila yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kutumwa kwa ajili ya watu wote. Cha ajabu ni kwamba kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajafikisha ujumbe Madina, ujumbe ulikuwa umefika Afrika. Kabla hujafika Madina, ujumbe ulikuwa umetoka Maka umefika Afrika. Na ndio unaona kuna nchi katika Afrika zina Waislamu jadi na jadi na jadi walikuwako. Ukiingia nchi za Senegal, uingie nchi za Nigeria, Niger, uingie Mali, hizo nchi zilipata Uislamu miaka ya zamani kabla Uislamu hujaenda Madina. So watu wengine katika Saudi Arabia walikuwa hawajapata neema ya Uislamu wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini Afrika tulikuwa tushapokea Uislamu kwa sababu Mtume ametumwa kwa ajili ya watu wote.
Sisi wote. Na wewe uko katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hauko katika umma mwingine. Sasa unafaa umwamini yeye na umfuate, na kuna faida ya kufuata Muhammad. Faida ya kufuata Muhammad ni gani? Qur'ani 3:31.
3:31 Qur'ani inasema.
Sikiza faida ya kufuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikiza habari.
Ndio hiyo.
Alafu na wewe unipatie faida moja ya kufuata Yesu.
Inasema we alisema afati Yesu, amfuate, lakini anatupatia faida ya Wakristo.
Sikiza habari. Oh, alisema huyo amfuate. So yeye ako katikati. Haya, mpatie sasa.
Haya, inasema sema, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu,
Hey, sema kitu ya kwanza lazima muwe mnampenda Mwenyezi Mungu. Yaani mbele ya kila kitu yoyote lazima umpende Mwenyezi Mungu kwanza.
ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, basi nifuateni.
Basi nifuateni mimi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tunamfuata? Malizia.
Hapo Mwenyezi Mungu
Tukimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapo Mwenyezi Mungu
atakupendeni
atatupenda sisi,
na atatusamehea madhambi zetu.
na Mwenyezi Mungu anatusamehea madhambi yetu kwa kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hasemi isipokuwa ni ufunuo aliyofunuliwa ndiye anatuambia.
Sallallahu alayhi wasallam.
So ukimfuata unafuata maneno ya Mwenyezi Mungu na Mungu anakusamehe madhambi, unaenda kuingia katika paradise. Pemai.
Haya,
Unanielewa?
Nikuelewa.
Na kuwa Muislamu sio mzigo. Hakuna 500 ya membership card. Na kuwa Muislamu unaingia msikiti wote unaokwenda. Wewe tangu uishi Kenya, usaisikia huu ni msikiti wa mtu fulani?
Hapana.
Lakini kwenu makanisa kuna ya watu. Kweli uongo?
Ni kweli.
Sasa si unaona? Hii hakuna msikiti ati ya mtu fulani. Hii ni msikiti ya Mungu. Misikiti yote ni nyumba 78 kwa 72:18. Sikiza Qur'ani.
72:18 Qur'ani inasema
Yaani wewe ishi utakavyoishi, hautasikia mtu akikwambia hii ni msikiti yangu.
yani
Msikiti yake atoe wapi?
atakula unyounyo.
Sikiza 42 72:18 Qur'an. Mungu anasemaje kuhusiana na msikiti?
72:18 inasema, angalia huko, inasema hivi ndio hii, na kwa hakika, na kwa hakika msikiti yote
Na kwa hakika, na kwa hakika misikiti yote, patia microphone.
ni ya Mwenyezi Mungu anayo.
Kumbe misikiti ni ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Ni ya Mwenyezi Mungu. Ndio unaona hapo huwezi ona picha ya shekhe na bibi yake. Yenye kwenu mnawekanga picha ya pasta na bibi yake ati hapo kwa mlango. Hapa hakuna. Kwa sababu hii ni nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu haiwekangi picha. Hata ukiingia ndani hakuna picha ya mtu yoyote kwa sababu ni nyumba ya Mungu. Unanielewa?
Ndio.
Na nyumba ya Mungu unaenda unaabudu, unatoka unaenda. Na ndio unaona kwa nyumba ya Mungu hakuna siasa. Wewe ushaiona siasa kwa msikiti?
Hapana.
Utatolewa na nyaunyo kwa sababu hakuna mambo ya mchezo. Hapo unaenda kuabudu Mungu, uondoke uende nyumbani. Na hakuna mkubwa ama mdogo. Tukiingia kiongozi wetu ni mmoja, anaitwa imamu. Unajua imamu?
Nasikianga tu.
Unasikianga tu. Ndiye anaitwa imamu, ndio kiongozi wa msikiti pale. Kwani wewe hujui Ibrahimu?
Labda Ibrahimu ya Biblia.
Ibrahimu wa ukweli. Wewe haujaisikia imamu, sikiza imamu ni nani?
Kuna tofauti kati ya Ibrahimu wa Biblia na wa Qur'an.
16:120 Qur'an. Sikiza. Tofauti iko.
16:126
Tofauti ya Biblia na Qur'ani iko, kwa sababu Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu aliyepatiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biblia utaniambia nani alipatiwa? Kwa sababu kila kitabu kina nabii wake. Taurati imepatiwa Nabii Musa alayhi salam. Daudi akapewa Zaburi, Injili ikapatiwa Nabii Isa ibn Maryam, mtoto wa Maryam. Sasa wewe na Qur'ani ikapatiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe utaniambia hii Biblia na wewe ilipewa nani? Kwa sababu lazima kitabu kije na mwenyewe aliyepatiwa ndo akaja nayo duniani, aje ambie watu ndio hii kitabu niliyopatiwa na Mwenyezi Mungu. Safiri 16 Sura 120. Haraka haraka baba.
inasema hakika, hakika, hakika Ibrahimu alikuwa imamu.
Na utembee vizuri sana. Hakika hakika Ibrahimu, angalia vizuri, Ibrahimu alikuwa ni imamu, alikuwa ndio anaswalisha msikitini. Yaani Ibrahimu tena ndio amejenga msikiti wa Al-Kaaba ulioko Maka. Nabii Ibrahimu ndio amenyanyua kuta za msikiti.
Huyu Ibrahimu alikuwa imamu, hakuwa mchungaji ama pasta, hapana, alikuwa ni imamu, tena kiongozi mwadilifu. Ibrahimu alikuwa ni imamu.
Hakika Ibrahimu alikuwa imamu, mfano mzuri
Hakika Ibrahimu alikuwa ni imamu. Alafu umeniuliza tena, alikuwa ni mfano mzuri
wa wema wa kuigwa.
tena alikuwa ni mfano mzuri wa wema wa kuigwa. Alafu ukaniuliza swali, kwani kuna tofauti ya Ibrahimu wa Qur'ani na Ibrahimu wa Biblia? Kuna tofauti kubwa sana. Vuta baruani hapo 3:67 Qur'ani, muonyeshe huyu Ibrahimu tunaambiwaje kuhusiana na nabii Ibrahimu? 3:67 Qur'ani. Alafu dadangu nikusalimie, naomba nikusalimie tu, naomba tu nikusalimie, wala usinilenge.
Ndio hii 3:67.
Njoo nikusalimie. Kuja tu nikusalimie, yaani nimekuchagua tu nikusalimie.
Njoo tu dada, ubarikiwe sana.
Njoo wala usiogope. Ninajua unaona haya lakini usione. Njoo nikusalimie.
Hata huyo mzee ungemkaribisha tu.
Na wewe brother pia njoo. Dada hawezi kuja na wewe ukanilenga.
Hata brother njoo tu. Alafu Waislamu viti viwili vitatu hivi.
Hata wewe njoo. Njoo nisalimie hapa. Njoo nisalimie. Nipe hapo tu nafasi kidogo tu wala sina wasiwasi.
Njoo tu. Tulia.
Njoo dada, njoo, kwani umeondoka tena?
Njoo usiende dada. Pole pole pole.
Haya, hakuna shida. Basi kaa hapo usikize basi usiondoke. Sikiza ukiwa hapo. 3:67 Qur'ani, muonyeshe kabisa aone na macho yake.
Anaona na macho yake. Inasema Ibrahimu hakuwa Yahudi
Kuhusiana na Ibrahimu, Ibrahimu hakuwa Myahudi huyu nabii Ibrahimu, wala Ibrahimu hakuwa Mkristo, lakini alikuwa Ibrahimu ni mwongovu.
wala Mkristo, lakini alikuwa mwongovu, Muislamu, wala hakuwa katika washirikina.
Mpe microphone. Kumbe hata Ibrahimu alikuwa ni Muislamu.
Anayo.
Naam.
Ibrahimu alikuwa ni Muislamu. So kama unataka kufuata Ibrahimu ukuwe Muislamu, kwa sababu tunaambiwa Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo. Ibrahimu alikuwa ni Muislamu, na Yesu tumeambiwa alikuwa ni Muislamu. Wanafunzi wa Yesu 12 walikuwa ni Waislamu. Mariamu alikuwa ni Muislamu. Tena Mariamu alikuwa akienda kuabudu msikitini. 19:16 Qur'ani muonyeshe huyu kijana asije akastuka akashangaa. Ndio ukweli ulivyo hivyo, yaani ukweli ufichiki. Yaani hata ukijaribu kuficha ukweli namna gani, utakuja siku moja kujulikana, kwa sababu ukweli ufichiki. Sikiza habari haraka haraka baba, muda unaenda.
Inasema muda unayo. Inasema hivi, na mtaje Mariamu kitabuni humo
Aha. Na mtaje Mariamu kitabuni humu ndani ya Qur'ani. Kwa nini?
alipojitenga na jamaa zake,
Tena huyu Mariamu binti Imran alipojitenga na jamaa zake akafanyaje?
akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti
Akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti.
na akaweka pazia kujikinga nao.
Patie microphone.
Anayo.
So Mariamu alikuwa akienda msikiti
Msikitini.
kwa sababu alikuwa Muislamu. Umenielewa? Uko tayari kuwa Muislamu? Nafasi ya kwako. Hii inaitwa golden opportunity. Uwe Muislamu, uokoe nafsi yako na moto wa Jehanamu. Yaani tunachokuitia ni kwa ajili ya faida yako wewe mwenyewe. Kazi yetu sisi tumefanya ya kufikisha, na tusalipo kwa ajili ya kufikisha. Kazi yako sasa ni kufuata ili upate faida wewe ya nafsi yako. Uko tayari kuwa Muislamu?
Kiislamu naipenda, lakini najua itachukua muda. Hiyo masomo yenu najua si rahisi.
Yaani wewe ukitaka kuendesha gari utasema hii gari itachukua muda, ama unaenda unaingia driving school, baada ya mwezi moja mwezi mbili usamaliza.
Naingia driving school kwanza.
Ndio hiyo, hakuna kitu mzito. Ni wepesi sana kusoma Uislamu, kwa sababu kama wewe mtu mzima unaambiwa tu ukipata 30 minutes peke yake, kama ni jioni kuanzia saa 10 mpaka saa 12 wakati utapata nafasi, ama saa 1 mpaka saa 3 wakati utapata nafasi. Kama ni 20 minutes ama 30 minutes unafunzwa. Baada ya mwezi moja unakuwa unajua. Kwa sababu hakuna kitu kigumu duniani, na saa hii naanza kukufunza uone utajua wepesi. Hebu sema bismi lahi, ndio unaanza kujua hivyo, si unaona?
Bismi Hai.
Sasa ni wepesi kujua. Yaani Uislamu haina uzito, ni wepesi sana kujua. Hakuna kitu kizito duniani. Ni moyo wako ukiamua utajua. Hata Kichina ukitaka kujua ni kwenda tu shule unaanza na utajua.
Ndio hiyo tu, hakuna mambo mazito katika hii dunia. Ni kile tu moyo wako umenini, una nini unajua. Ni wewe kujitolea, lakini sisi hatukulazimishi uwe Muislamu kwa sababu ni faida ya nafsi yako. Wewe ukitaka unakuwa Muislamu. Kazi yetu tunakufikishia, tunakuonyesha hii ndio ukweli na hii ndio uongo. Wewe kanisani huko SDA unatoanga kasadaka?
Sadaka inakuanga kawaida.
Unatoanga?
Ndio.
Unapatia nani?
Unapeananga tu kanisani.
Unapeana kanisani.
Ndio.
Kuna andiko yoyote katika Biblia inasema upeane sadaka kanisani? Biblia nzima.
Nasikianga kunayo kwa Biblia, lakini sijui andiko lenyewe liko wapi.
Hebu weka hivi. Ati?
Sijui andiko lenyewe liko wapi kwa Biblia.
Ai, hata mimi sije. Unamjua Yesu? Yesu si alikuwa anaongoza watu, si ndio?
Ndio.
Kuna siku hata moja asaitisha watu sadaka?
Hapana.
Kama Yesu hajaitisha watu sadaka na Yesu anasema take my yoke and learn from me. Nyinyi mmejifunza wapi kuitisha watu sadaka?
Kanisani wanatoanga.
Sasa unatoa ukiwa umefunzwa na nani ili utoe?
Nasemanga ili waweze kusaidia watu wenye labda hawana uwezo.
Oh, so nyinyi mkichukua sadaka mnakuja kusaidia watu.
Ndio.
Na mnagawanga wapi? Manake sijaiona hiyo mahali mnagaia watu nikuje nichukue.
Wewe kama mwana mshirika hauwezi kufuatilia ujue eti hiyo pesa imetumika wapi na wapi.
Poleni sana. Ndio unaona kuna watu mnatajirisha na nyinyi mnabaki maskini. 9:60 Qur'ani, sikiza sadaka ni ya watu gani? Pole lakini brother. Hiyo miaka yote umekatoa kasadaka bure. 9:60 Qur'ani.
9:60 Qur'ani inasema.
Pole lakini sikiza sadaka inakuliwa na watu gani?
Angalia huku.
Muonyeshe vizuri.
Angalia hapo. Tena inaanza na sadaka. Sadaka.
Sadaka.
Ni ukweli ama ni uongo?
Kweli.
Sadaka hupewa watu hawa,
Sadaka. Sikiza watu ambao wanapewa sadaka, sio viongozi wale unapelekea, ni hao watu wametajwa.
mafakiri na maskini.
Mafakiri, patie microphone.
Anayo.
Umesikia mahali unaambiwa upeleke hadi kanisani?
Hapana.
Sadaka inaambiwa upatie maskini.
Maskini.
Wewe ujuange maskini ni nani?
Najua.
Maskini ni yule yuko chini yako, yaani yule mtu hajiwezi. Ndio Mungu akaweka sadaka ili yule mtu apewe. Lakini ukipelekea ule kiongozi wako, Mungu anasemaje? Qur'ani 9:34 hapo hapo, Sura Tauba 34.
9 34.
Pole lakini hiyo miaka yote umetoa kameenda bure hivyo kasadaka. Pole lakini hata Mungu hawezi kukulipa kwa sababu ulitoa hivyo hivyo bure. Sasa kuanzia leo ndio inafaa utoe vizuri. Ukitoa unapatia maskini, Mungu anakubariki. Kwa sababu Mungu amekusudia sadaka ikuliwe na maskini. Na maskini ni yule mtu hajiwezi, kama mtoto wake ako nyumbani aendi shule, nenda umlipie. Wewe unapata ajiri kutoka kwa Mungu, Mungu anakulipa kwa sababu umenusuru mwenzako huko. Lakini sio kwenda kupelekea tajiri ambaye anatembea na Range Rover yani ya 27 million, alafu wewe unampelekea 5,000. Yaani wewe akili itakuwa ikifanya kazi? Baadaye upelekee ule maskini hana unga, anunue unga akufanyie dua kwa Mungu, aseme Mungu mbariki fulani, amefanya tukule tusilale njaa. Wewe unapelekea tajiri ambaye hata 5,000 kwake ni credit. Wewe chanuka.
Inasema 9:34 inasema, enyi mlioamini.
9:34, haraka haraka baba. 9.
9 ndio inaanza hivyo. Ndio inaanza hivyo baba.
Haraka haraka.
Enyi mlioamini, wengi katika makasisi,
Wengi katika makasisi ndio hao wenu huko.
makasisi, wanavyoni wa Mayahudi na wa Manasara
Wanavyuoni wa Mayahudi na wa Manasara, yani
na watawa wanakula mali za watu kwa batili,
Yaani wanakula mali za watu kwa dhuluma. Wewe unaambiwa toa kile uko nacho, Bwana atakubariki. Kumbe wewe unadanganywa, inaenda hivi. Mungu anasema wanakula mali yenu kwa dhuluma, tena kwa batili.
kwa dhuluma.
Nyinyi mnafaa mali yenu mpatie wale maskini ambao hawajiwezi, ndio Mungu awabariki. Tuulize Bwana Yesu. Wewe Bwana Yesu unasemaje? Nani wana
Anasema ndio ameelewa.
Ndio ameelewa.
Anasikitika sana akisema
Kabla hujamaliza, mimi naona unasikitika. Wacha tuulize Bwana Yesu. Wewe Bwana Yesu, hii mali ipatiwe nani? 18:18 Luka baba, haraka haraka wewe.
mambo ni ya Luka 18:18 inasema
18. Najua hiyo nikiguza najuanga kuna watu nakosea, lakini ndio hivyo.
huko nje labda huko nje mimi najua wanachemka.
18:18. 18:18, lakini haki lazima tuiseme. 18:18 Luka. Angalia Sema tena, anamuita mwalimu mwema.
Mwalimu mema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Sadakta.
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Hey. Ehe.
Hakuna aliye mema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Ehe. Ehe. Safiri.
Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako.
Ehe. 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 Asante. Ehe.
Akasema, hayo yote nimeyashika tangu utotoni mwangu.
Hey. Hey. Malizia.
Yesu aliposikia hayo
Yesu aliposikia huyu ameshika amri za Mungu, hey.
alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado.
Ehe.
Viuze ulivyo navyo
Uza ulivyo navyo vyote,
vyote ukawagawanyie maskini, maskini.
Mpe microphone. Yesu alimwambia ulete kanisani zibarikiwe, ama alimwambia uza ukagawie maskini wewe?
Nasema yote iuzwe wagawie maskini.
Yaani Yesu si angemwambia uze ulete fungu la kumi mimi nikule na wanafunzi wangu. So kila kitu inafaa tajiri akipata ndio apatie nani?
Maskini.
Lakini nyinyi kwenu mlibadilisha, maskini ndio wanapatia tajiri, na ndio naona mnabaki umaskini tu, kwa sababu mlibadilisha maneno ya Mungu.
Tajiri.
Nielewe?
Ndio.
Injika swali lingine. Mimi nataka maswali. Alafu naona huyu kaka sijui kasilimu siku hizi. Ah, amesilimu. Ah, huyu naye basi kanzu nitakuletea. Ah, njoo upumzike hapa, kiti iko hapa. Kama maswali yameisha ndio hivyo. Ah, amesilimu kimoyomoyo. Anasema kule anaendanga kwa ajili ya kuangalia mambo yake, lakini kimoyomoyo unajua amesilimu. Ah, njoo basi. Nafasi iko yako. Ah, si unaona kimoyomoyo tu umesilimu. Ah, injika swali lingine.
Umeongea mambo na kanzu, hii kanzu yenu mnafaa hii.
Hii kanzu.
Huko msikiti hamwendagi na suti.
Ah, msikiti unaweza kuja na suti, unaweza kuja na kanzu, haijapigwa marufuku suti. Ila kanzu ni sunna ambao ni muhimu sana kuvaa. Ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akivaa kanzu. So manabii wote walikuwa wanavaa kanzu. Alafu kanzu ina umuhimu wake. 16:4 Walawi baba, ungekuwa usafika
16:4 mambo ni ya Walawi inasema.
tukamfunza huyu kwa sababu yeye amezoea suti.
Yes ma.
Hebu mpe kwanza mic.
Haya.
Wewe ushaiona wale watu wanachoranga Yesu, si ndio?
Kuchora.
Wewe hujaiona zile picha wanawekaeka wanasema ni Yesu, ingawa sio Yesu ule mzungu mzungu ule.
Ndio. Ndio nishaona.
Ushaiona wakiwa wamechora Yesu akiwa amevaa suti?
Hapana.
Kwa sababu wanajua wakichora akiwa amevaa suti watu hawatakubali ni yeye.
Ni Yesu.
Lazima wamchore amevaa kwa sababu wanajua Yesu alikuwa Muislamu.
Kanzu. Islamu.
16:4 Walawi.
Mambo ya Walawi kitabu cha Biblia.
Muonyeshe na macho yake aone.
Hiyo 16 aya ya 4.
Huo ndio ukweli, ukweli haufichiki. Haraka haraka baba.
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake.
Angalia huku, kuna suruali ziko ndani. Unaona? Ndio zinaitwa suruali za kitani, zitakuwa mwilini mwake.
Atafungwa ule mshipi wa kitani.
Angalia hapa kuna mshipi. Kuna mshipi wa kitani unashikilia hii suruali. Unaipata vizuri?
Na ataivaa ile kofia ya kitani.
Unaona hii kofia? Hii ni kofia ya kitani. Hii hata kotini utoi. Hii unaingia nayo tu. Malizia.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu anayo.
Mpe microphone. So Biblia pia inakubaliana kanzu na kofia na hizi suruali ndiyo mavazi matakatifu.
Takatifu.
Ndio naona tunavaa sisi, lakini nyinyi mnadunga suti, hakuna mahali suti inaambiwa ndio mavazi matakatifu. Yaani mnavaa suti mnataka kufanana na wazungu. Na ndio naona wazungu saa hii wametuletea mwanaume kuoa mwanaume mwenzake.
Umeelewa?
Wakikaakaa wataleta mambo ya kijana anaweza oa mamake. Ndio wanawaletea hivyo, kwa sababu waliwaletea kila kitu mnapokea. Ndio wanaitwa hivyo, na ndio wanakuja wakileta polepole, wanatuchukulia wapumbavu. Wewe hujaona ikipitishwa hapa Kenya? Kwani tuko wapi? Wewe hujaona wewe?
Ndio.
Si wamesema mwanaume aoe mwanaume mwenzake.
Ndio.
Sasa unaona, sasa wewe kwa akili yako, wewe uone hao watu wanakuweka katika shimo, hao watu watakupeleka pepo gani? Paradise gani watakupeleka? Na wanakuambia freedom tu, na wewe unawafuata tu. Ar, ar, ar. Lazima uzinduke, ujue huku wanakupeleka motoni.
Unielewa?
Ndio.
Injika swali lingine. Maswali ni mengi, mimi najua uko nayo. Nakupa nafasi, na kama kuna Mkristo ako na swali, nafasi ndio hii. Muda nao nakimbia sana. Yesu sajua ni Muislamu, sajua kila kitu, na kusilimu ni hiari yako.
Dakika 3.
Lakini ni lazima kusilimu, lakini sisi hatukulazimishi. Kwa sababu usiposilimu, usipokuwa Muislamu, Mungu anasemaje? 3:85 Qur'an.
3:85 Qur'ani inasema.
Njia ni moja ya kuingia paradise.
Dakika 3.
Atakupa hivi. Kwa tayari tu. 3:85 inasema.
3:85.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi Mungu anasema hatokubali dini nyingine isiyokuwa ya Kiislamu.
basi haitakubaliwa kwake.
Malizia.
Naye akhira
Na wewe siku ya mwisho
atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Mungu anasema wewe ni hasara, utaenda kupatana naye kwa sababu ulitafuta dini nyingine ambayo sio ya Kiislamu, ambayo hakuna nabii alikuwa katika hiyo dini ambayo wewe upo. Mpe microphone.
Anayo.
Wewe ulisema unaenda Jumamosi.
Ndio.
Kanisa ya Jumamosi headquarter yake iko wapi?
Nasemanga Jerusalem.
Hakuna Jerusalem. Kanisa ya SDA headquarter yao iko Michigan, Amerika. Imeanzishwa chini ya huyu mwanamke anaitwa Ellen G. White, wakiwa na kina Mike Miller ndio wameanzisha Amerika. Headquarter yenu iko Amerika kama una habari. Hata saa hii kiongozi wenu president, tena mnamuita president, ni mzungu, sio Mwisraeli.
Alafu headquarter ya Kiislamu iko wapi?
Headquarter ya Kiislamu iko katika nchi tatu, iko katika sehemu tatu. Headquarter ya kwanza Waislamu iko Jerusalem, ambao ni msikiti unaitwa Masjid Al-Aqsa huko Palestine, kwa sababu hakuna nchi inaitwa kwanza Israeli. Israeli alikuwa ni Yakobo, akabadilishwa jina akaitwa Israeli. Hiyo ni jina ya mtu. Na Israeli imetengenezwa 1942 kama unajua historia hiyo.
48, 48. 48.
1942 kwenda 48 ndio imetengenezwa Israeli. Wewe unajua vizuri. 1942 ndio wameanza kuichora, ndio ikatengenezwa Israeli. So Waislamu headquarter yao iko Palestine, na huo msikiti ndio Yesu alikuwa akienda kuabudu huko Jerusalem ya sasa. Ya pili iko Maka, ya tatu iko Madina. Hizo ndio headquarter, mahali manabii walikuwa, ndio headquarter ya Waislamu iko. Hatuwezi weka headquarter Kenya wakati manabii wamechipuka pale. Na ukienda kule hizo nyumba kuzitembelea, unaona alama za Mwenyezi Mungu, au unaona alama ambazo ni za manabii na kila kitu. Yaani inaonyeshwa kabisa hizi ni nyumba za zamani ambazo Mungu alikuwa ameweka kwa ajili ya watu kufanya ibada. Unanielewa? Hakuna headquarter kwa wazungu yetu. Hakuna. Lakini ukiangalia kama ni Catholic ni Italy. Nyinyi SDA America, Michigan. Sasa Yesu hajaifika America, my friend.
Anglican UK.
Anglican UK. Ukichukua sijui zingine sijui wapi. Sasa hata nyinyi hamzinduki, afala taakirun, amfikiri mkaona hapo mwapotea. Wewe unakulanga nguruwe?
Hapana, sikulangi.
Oh, wewe msabato ukuli nguruwe. Kwa sababu kuna watu wanaadhibu nguruwe, na nguruwe ukiona mtu anakula uchunge sana, anaweza kula hata binadamu. Maana nguruwe haina chewing card na binadamu hana chewing card. Yaani hacheui. Upata eh? So hauna swali lingine ya ziada.
Ah, sina swali lingine.
Asante. Kuna mtu yote ana swali hapo ya ziada? Asante. Kuna Mkristo yote ana swali ya ziada?
Moja ule.
Ah, njoo brother. Ah, ingia hapa, mpatie nafasi hapa kiti hapo. Aulize maswali yake. Tuko na dakika kama 10 hivi kwa sababu pumzika pale. Kiti yako iko tena special pale.
Njoo tu, kiti yako iko hapo.
Ainjike maswali yake matatu, manne ama matano.
Wewe dakika yako ni 3.
Hakuna shida, mpatie. Haya, wanakuita nani kwa bahati nzuri?
Naitwa Joseph.
Ongea kwa sauti kidogo, masikio yangu matatizo.
Naitwa Joseph Munyao.
Joseph Munyao, asante. Mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike, Muislamu. Wewe Munyao dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Wewe Mkristo, asante. Lete swali yako.
Nilikuwa nauliza swali fupi, kama ukikuwa Muislamu kama unaweza kuwa mwimbaji.
Ukiwa Muislamu kama unaweza kuwa mwimbaji. Ukiwa Muislamu haukubaliwi kuwa mwimbaji, kwa sababu hiyo sio katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu nyimbo zimepigwa marufuku.
Nyimbo hakuna, huwezi kuwa mwimbaji. So ukiona mtu ni Muislamu na anaimba, amepotea njia, anafaa alinganiwe, arudi katika njia sawa sawa, kwa sababu katika Uislamu hakuna sunna ya nyimbo, hakuna. Kwa sababu kwanza nyimbo zinatengeneza maasia sana. Watu wanaenda wanakatika, watu wanazini humo humo, watu wanafanya balaa, hamna. Nyimbo ni katika desturi ya kuteka watu akili na nini. So haukubaliwi ukiwa Muislamu. Katika mambo ya nyimbo haramu, imepigwa katika karamu kubwa hii. Maulama wote wamekubaliana nyimbo ni haramu. Kat kat imewekwa hivyo, ni haramu, haina kona wala kupiga hivyo wala hivyo. Na hata ukiwa Mkristo hakuna kuimba nyimbo. Hata katika Ukristo zimekatazwa. 5:24 Hosea. Amosi 5:20.
Amosi.
Hata ukiwa uwe Muislamu imepigwa marufuku, uwe Mkristo imepigwa marufuku, hakuna mambo ya nyimbo.
Mambo ni Amosi.
So ukiona mtu anaimba labda ako na dini yake ya upagani kimpango. 5:20, haraka haraka baba, muda unaniambia umekwisha.
5:20, 5:23.
5:23.
Inasema, angalia.
Muonyeshe hapo aone. Haraka haraka, kuna mambo ya kuimba imba.
Niondoleeni kelele za nyimbo zenu,
Mungu anasema niondoleeni kelele za nyimbo zenu. Kwa nini?
kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu.
Mungu anasema niondoleeni kelele za nyimbo zenu na sitaki kusikia sauti ya vinanda vyenu. Mnatengeneza tulululu. Anasema hataki. Malizia.
Lakini hukumu na iteremke kama maji,
Lakini sikiza, hukumu inateremka kwa watu wanaoimba. Mungu anawapiga kiboko kwa sababu Mungu amekataza mambo ya nyimbo.
na haki kama maji makuu.
Na haki kama maji makuu. Yaani nyinyi mnaoimba nyimbo mnapigwa kiboko. 8:3 kitabu cha Hosea kama sijakosea. Haraka haraka baba.
8:3 Hosea.
Angalia angalia haraka haraka. Ukikosa unarudi Amosi.
8:3. 8:3.
8:3.
Inasema hivi, Israeli 4.
4. 8:4.
Hosea 8:4.
Rudi Amosi. Ndio nimekwambia ukikosa Hosea unarudi Amosi.
Amosi 8. 8:4 Amosi ya 8 8 Amosi.
8:4 hiyo hiyo Amosi. Muonyeshe hapo.
Asante sana.
So katika Uislamu hakuna nyimbo, wala katika Biblia inasema nyimbo haramu. Hamna. So ukiona mtu anaimba imba humo, huyo ni mtu amejitengenezea mambo yake. Malize. Na ndio unaona nyimbo zote. Acha nikuibie siri. Hakuna wimbo ambao itabamba bila kuweka wanawake wakiwa uchi. Wewe nitafutie wimbo moja imebamba bila wanawake kuwa uchi. Hata nyinyi mkienda kanisani, mpe mic.
Anayo.
Mpe mic. Hata nyinyi mkienda kanisani, wewe naongea na wewe mwasi, ili wimbo ishike pale ya kwaya, si lazima muweke tusichana tudogo pale mbele. Wewe kwa kanisa hakuna kwaya wanawake. Wewe usije ukatudanganya ukaona hatuishi hii dunia. Hebu mmulike msikie vizuri. Wewe kanisani, usiondoke.
Hata usitoroke.
Unajua ukweli haufichiki. Sisi tulikuwa mimi nikiwa Roman Catholic, angalia wewe, katika kwaya wanawake ndio wanawekwa pale mbele. Vizee vizee kama mimi vinawekwa nyuma. Nasikia vizuri eh? So wanawake ndio wanaanzisha pale, vizee vinapokea humu nyuma. Tutafurahia sote kuolewa naye. Hivyo lazima uweke. So inachangia maasia sana. Angalia hizi nyimbo zinapigwa katika maredio manini, ma TV, lazima waweke wanawake tena wakiwa uchi ndio ipambe. So ni kitu ambacho kimepigwa marufuku. 8:4 Amosi, haraka haraka baba.
8:4 Amosi. Lisikieni hili nyinyi mnaopenda mwaweza wahitaji.
Wacha basi.
Wacha tu.
3 3 8:3 Amosi.
8:3.
Amosi.
Tena nyimbo za hekaluni.
Alafu muonyeshe hapo nyimbo za hekaluni. Muonyeshe. Msomee haraka haraka ndio tuende baba.
Inasema hivi. Tena nyimbo za hekaluni.
Tena nyimbo za hekaluni
zitakuwa vilio siku ile.
Sikiza, wale wanaoimba nyimbo hekaluni zitakuwa ni vilio siku ya mwisho. Maana tena anasema Mungu, maanake wanaoimba nyimbo wakidhani wanamtukuza Mungu wataenda kulia mbele ya Mungu kwa sababu ya adhabu watakayopatiwa na Mungu.
Asema Bwana Mungu.
6:3 hiyo Amosi. 5:6 Amosi hiyo hiyo.
5:6 Amosi.
Nasema 6 hakuna
Ninaye baba. Nyinyi mnaoimba
Nyinyi mnaoimba, sikiza tena, Mungu anasema hizo nyimbo zote ni za upuzi.
nyimbo za upuzi pamoja na sauti za vinanda
Tena mnawekanga sauti ya vinanda
na kujifanyizia vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi.
kama, sikiza, mnajifanya kama Daudi, ati mnasema Daudi aliimbia Mungu. Mungu anasema hizo nyimbo zote ni za upuzi. Mungu hataki nyimbo, Mungu anataka ibada.
Nyinyi mnaokunywa divai katika mabakuli na kujipaka maharagu.
Nyinyi tulia, hata tusiende kwa bakuli.
Haya, anayo.
Umesikia kaka? Mpe mic. Umesikia swali yako eh? Nyimbo ni haramu. Hata Biblia imesema ni haramu. Hamna mambo ya nyimbo. Kama ulikuwa unasomea nyimbo, badilisha, anza kusomea kazi nyingine, kama ni mechanic ama kazi nyingine. Achana na nyimbo. Tulia hapo kidogo kabla hujaenda.
Tulia hapo kidogo.
Sasa haya Kariuki angekuwa ametuletea tungekuwa tutaanza kufunga.
Sasa lete gari. Lete gari.
Kwa nini na wewe usiwe Muislamu? Kwa nini usiwe Muislamu? Awacha nisiende huko. Wewe unaenda kanisa gani?
Kwa saizi sijakuwa ndani ya kanisa.
Uendi. Afadhali hivyo. Afadhali hivyo. Kumbe ulichunguza ukaona hapa siendi. Kweli kabisa. So uendi kabisa. Asante. Na usiende, basi njoo katika Uislamu. Maana hiyo ndio haki ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha wanadamu wawe Waislamu. 3:19 Qur'ani, alafu yeyote atakuwa na swali itabidi aulize kesho.
Sikiza Qur'an.
Angalia hii moja, alafu yeyote atakuwa na swali atauliza kesho.
Inasema
3:19 Qur'ani.
bila shaka, angalia na macho yako, ndio hii.
Bila wasiwasi,
Ndio hii. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
bila wasiwasi, dini ya ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu. Patie microphone.
Anayo.
Mungu anasema bila wasiwasi, dini ya ukweli mbele yake ni dini ya Uislamu. So na wewe ni binadamu unayetaka kwenda paradise. So uwe Muislamu kwa ajili ya kuokoa nafsi yako, sawa eh? So sisi tunakuhusia uwe Muislamu. So ni wewe uende ufikirie, ukiona ni vizuri ukuwe Muislamu. Lakini usipokuwa Muislamu kuna adhabu ya kwenda motoni. Na hatutaki, kwa sababu wewe ni binadamu mwenzetu na Mungu amekuumba na sisi alituumba, kazi yetu tunakufikishia na tunakuambia hii ndio haki ufuate, na tunakueleza hii ndio batili uachane nayo, sawa eh? Basi kesho muje, kama utakuwa na swali yote njoo kesho, tuko hapa inshallah. Tunamalizia tukisema wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.